Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike.
Sa, ona sugar.
What is your sugar? Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Okay.
The only thing I know my sister, shida yenye ako nayo tu ni hiyo kulewa.
Ona.
Ni hiyo kulewa inaweza tuma afanye anything or anything she think to her is right. Wasichana wawili wakikaa kwa nyumba moja maybe wameconnect.
Lazima wakosane.
Na hizo ni nature juu by the end of the day tulikuwa tunapigana na jioni tutakula on the same table, sisi wote ni wa mama mmoja, so we used to fight, normal fight.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasema ni asante, eh? Tunashukuru Mungu, Mungu amesimama na sisi na tumeshukuru pia. Tumebaki na nyuma kidogo, mimi na Maureen. Nataka tuongee mambo yetu kidogo pia nyinyi msikie. Unajua kuna mambo mengine pia Maureen labda anaongea, daktari ameenda. So tukabaki tukaona tuongee kidogo. Maureen amesema pia kuna mambo inamsumbua. Though ameambia daktari mambo mingi yenye anataka ifanyike na penye anataka asaidiwe. Yani hivyo tu ameweza kuongea na daktari. Lakini Maureen, mimi ningependa tu kukuuliza hata kama mambo iko, wewe mwenyewe una plans gani after all this? Juu daktari amepromise that hizi vitu ata make sure zimerudi, na amesema kesho tunaenda kuchukua brother yako kulingana na venye kila kitu iko. After all this, what are your plans? Ama plans zako mpaka baba apatikane kwanza?
Kito, right now the only thing we have is hope. Juu ukiangalia upande wa pesa unatupiga chenga, na pia tena ndio daktari, he needs to be paid for him to do his work. Na hiyo tunaelewa juu hiyo ni kazi yake. Maybe hiyo ndio inamsustain. First thing, kitu ya kwanza hata mdomo yangu ridhike, I need to see my brother.
To see your brother, huh?
At least anaweza kuwa my support system right now. Even if hata nisaidia pesa juu najua hana, but anaweza ni support in a way that yenye nitashukuru. Second, lazima tuendee mzae. Unajua mzae has final say because he's the man of the house. Na kama mali yako hajielewi na akumbuke kako na watoto, inaweza kuwa raha yetu kama anaweza rudi kwanza. At least family matters kwanza irudi tukue pamoja kwanza. Even if you are fighting auntie and hizo juju zake, tutakuwa in a better position juu tutakuwa wote. At least hapo we can work with the daktari, Mwenyezi Mungu and us together. Itatusupport back vizuri. Alafu the other thing Kito, kwanza I'm afraid. Like right now I'm afraid because I don't know, because jana nilitoka hapa si nikiwa sawa. But the moment niliingia kwa nyumba, remember yesterday nilikuwa nimeshukwa.
Yeah, ulikuwa umeshukwa.
Yeah, and today
Mimi najiuliza kwani what happened leo umekuja hauna nywele tena?
Sijashukwa. Na hiyo nywele hata ukiangalia haijakaa.
Kwani kulikuwa aje?
Nilifika kwa nyumba and I just started scratching my head like ninajikuna na washwa na nini, nikadhani ni mambo tu ya kawaida eti ni mafuta na kitu sasa hata inani mafuta ni ile, mwenye ananishuka ni ule ule.
Ukasikia tu unachikuna unachiwasha. Na mafuta ni ile tu yenye unatumia.
So me I wonder, the moment nilibomoa nilikaa like even almost 4 hours bado scratching my hair. And I regret nilibomoa juu inaniuma sahii juu sijashukwa. Unajua that is a lot of money. Okay, sasa kushukwa ni kwanza kwa sisi wasichana tunajua inakuwa pesa. Kwanza kama wenye umejitolea inakuanga ya uchungu.
Pesa, ehe.
So I feel bad because mi sijui what will happen next.
So labda daktari
Juu if I can start just scratching my head like sa guy, yes, nilijikuna hata nikashangaa kweni mwenye anataka kubeba hata nywele na kichwa at the same time.
Nataka kung'oa pia kichwa. So daktari amekuelezea labda what was the reason? Because mimi ameniambia.
Okay, mi daktari sijamwambia that incident because he says that anajua what happened, eti ameniekea ataniekea protection and all that. That is why nimekwambia the only thing we have right now is hope.
To hope kesho kwanza tukienda tupatane na my brother, all things shall be well. At least kutoka hapo we can just even be motivated na hata tusapotiwe na watu wengi, at least tumulipe ndo hizi mambo zote zikuwe under control. Because sahi mimi sasa sina uwezo juu the way I'm feeling so weak, I'm down, like hata sielewi kitu. The only thing I can say that umenisaidia sana sana since the first day I met you. Tukuwa tunajuana, hatujahusiana kidamu, but umenisaidia sana because nimejua mambo yenye sikuwa idhani in this lifetime nitai kuja kujua. And maybe now as we speak ingekuwa nime lose everything, everything, including even myself, because the moment you may lose everything, your money, your documents, your sister, your brother, your father, your mother at the same time, alafu even your house ikuwa imeenda, sijui kama ningekuwa in a better position.
Daktari amesema hivyo. It's true. So Maureen, hii ni kujikaza. Hiyo ni kujikaza na ukijikaza kila kitu itakuwa poa. The other question ningependa kuuliza mambo ya Mary sister yako. Unajua mambo yamekuwa mengi na kulingana venye wewe unafightiwa the nani anaitwa nani, Anastasia. Mimi najua hata sasa Anastasia hata hana la kusema. Cause mambo yake yote yalisemekana hapa. Hii mambo ya kufanya kazi ya wapi? BNB, nasikia alikuwa anafanya kazi ya BNB huko Roysambu. Sister yako utaichukulia aje? Kwa pia sister yako alikuwa ametegwa. Utakuwa na grudge na yeye ama pia ungetamani sana kama angekuja ajoin familia yenu after hii yote imekuwa sawa, ama bado utakuwa na mpaka na yeye kwa sababu ako kwa upande wa auntie?
Tita, the only thing I know, my sister, shida yenye ako nayo tu ni hiyo kulewa. Ni hiyo kulewa inaweza tuma afanye anything or anything she think to her is right. 'Cause hata hizi mambo zote amekuwa akifanya. Juu most utapata right now anakuongelesha you so mature. Next minute utadhani yeye ndo wa mwisho. Like kitu anaongea it makes sense. So to me I hold nothing. Nothing. Because even if I hold grudge eti alilala na Kim na eti nilikuja kujua Kim alikuwa ametumwa.
Ametumwa.
Unaona sasa hapo you see Kim is the one stupid.
Ni ukweli.
Kim is the one stupid.
So wewe hauna shida na sister yako?
Me, I can't. The only thing I can pray that pia yeye aachane na pombe bwana. Unajua mahali imefika sasa, she's old enough to have a family. Old enough to have her things, to control her life in the right way. But sahii anang'ang'ananga ni nani atakunywa chupa mingi than mwanaume kuliko wanaume, unaona? So kitu naweza tu, sina grudge yote kwake eti yo nini. Juu Mary ni, she's a good girl and she's a good woman.
Hauna grudge naye. Lakini before that, wewe na Mary mmekuwa na conflict ya wewe na Mary ya kusumbuana nyumbani?
Okay, utapata tu zile in real life wasichana wawili wakikaa kwa nyumba moja maybe wameconnect.
Lazima wakosane.
Na hizo ni nature juu by the end of the day tulikuwa tunapigana na jioni tutakula on the same table, sisi wote ni wa mama mmoja, so we used to fight normal fights. But sasa venye yako sahii ujuani sasa the moment anaongea akiwa amelewa ama time ako okay, most of the time utapata she's drunk, so vitu anasema akiwa drunk na in real life huwezi jua ni gani ndo okay ama ni gani zinamsumbua, ama because Mary sahii hata ukimuita sahii nimpigie nimwambie sahii niko na mia yake, atakuja vizuri sana, atakuja hata aanze kuniita sweet name.
Yaani ule mtu ameconnectiwa akiona mahali pesa ana change mind, anaenda penye kuna pesa.
Thank you. Thank you.
Akiona mahali ameitiwa kitu fulani ana change mind ana
So that is why I think auntie controls her.
Hata mimi nakumbuka there's a
Mimi hata kitu nimekuja kugundua, kama Anastasia ni mtoto wa auntie, that means auntie anamficha, Ameishi kumficha.
Anamficha. Ebu ni
Na huyu mtoto labda tuseme sasa kitosa hii upate mtoto alafu uende umfiche mahali, but huku Nairobi ama huku place unaishi ujifanye huna mtoto, ujifanye kabisa huna mtoto. But mimi we used to ask her, "Auntie, Mama anatuambianga ulikuwa na watoto wako wako wapi? Even I wonder kama ni Anastasia peke yake au wengine wako wapi.
Wako wapi? Wako wapi?
That means alikuwa akitoka kwa hii boma yenye alikuanga, akitoka kuja kwa hii yenye alikuja, aliacha watoto huko. Hakutaka anything about. Na sasa juu alikuwa anajua kuna hizo vitu zake za kufunga nini nini. Alikuwa anajua kisha win anaweza pea mtoto wake hiyo mali arithi. Juu all along maybe amekuwa akisuffer. You see? And that is why alikuwa anatumia Anastasia. Maybe unaweza pata tu ya Anastasia si ana ako huko, like roho yake iko hivyo. But auntie amecontrol everyone.
Everything.
Anataka kila mtu afix place anamweka.
Yeye anataka aweke mahali penye anataka kuweka mtu. Okay, swali lenye sijai kuuliza na nataka nikuulize leo ni maswali mbili. Auntie yako na mzee. Watu wengi wameshinda kuniuliza auntie yako na mzee.
Acha nikwambie kitu. Mimi juu tunatokanga hapa tunaenda kwa auntie yetu. The last time nilienda ndo akanifukuzanga. Mimi sikuwahi mpata na mwanaume anaishi naye hapa. Hapo kwa hapa. But to rumors inasemekana huko kwenye anaishi alikuwa ameoleka, so anajua mahali alipeleka bwanake. Unajua hata unaweza pata alienda huko aka control everyone ndo abaki kwa ile boma.
Kwa hiyo boma.
Akuwe ndo kusema. As we stand right now, auntie is capable of doing anything.
Anything.
Anything. So unaweza pata hata hiyo juu huko si kwetu, si ushago kwetu.
Si ushago kwenu.
Na kama huko ameona huko ndo anaishi na huko ndo na hakuna watu wengine.
Kuna mahali anaona anaishi.
Anaishi Murang'a.
Na si kwenu na
Si kwetu. So mi to me nilikuwa nasikia tulikuwa tunauliza auntie Wanja alienda wapi? Eti aliolekanga wapi Murang'a.
Murang'a.
So we thought huko Murang'a huko ndo but ukienda
Ndo kwao. Si kwa hiyo si hajaoleka huko.
Hakuna husband.
Ama aliuza ama hizi pesa zenu zenye aliachiwa milioni 20 ndio alinunua akajenga. Sio hiyo.
Acha nikwambie Kito. Auntie knows what
She's doing or she dealing with
or she did to that family. Maybe nasema auntie kama sahi ninaulizanga tu a very simple question. Kama ni sisi familia yake anatuhangaisha hivi hadi anataka kutupeleka, anapeleka wengine hata kaburini. Sembuse nyinyi watu huku nje.
Ukweli.
Unaweza pata auntie had a husband and all that. After maybe ameona husband amejua ukweli kuhusu watoto wake, akaamua amsafirishe.
Anafanya Amsafirishe.
No.
So akamuua labda.
Maybe.
Okay, so swali lingine.
Juu ukiuliza hata watu neighbors wanasema huko hawasemangi ni kwa Kule ni kwa Wanja, wanasemanga ni kwa mtu fulani.
Kwa nani? Kwa mtu fulani.
That means huyo mtu fulani ako wapi?
Kulikuwa na mtu.
Yeah.
So there's a missing person mwenye anaona hizo vitu.
Yeah. So ndo akuja juu anyway it's a very good house.
Ya auntie yako.
A very good house.
Anakaa nyumba poa.
Unajua tu mtu ukifanya kazi huko Nairobi una investing na wapi na kwenyu home, in case ukienda home unapata place ya kulala na It's a very good house.
Na kukunywa. A very good house.
Yenye huwezi compare na nyumba za Nairobi.
Hana watoto wengine wadogo wadogo ama?
There is no one.
Ako tu peke yake.
She's the only one.
Na kuna ma sisters wake, auntie wako maybe labda wadogo wako.
Okay, auntie yeye ndo alikuwa wa mwisho. Unajua baba ndo mkubwa wake and kulikuwa na wengine wakubwa wao but they are no more. So the only person amebaki ni auntie Na babangu.
They are no more. Na babako. Lakini ni kugumu.
Ah, very hard.
Ni kugumu, Maureen.
Ni kugumu sana juu we.
So Maureen, kuna mambo yenye hatuwezi ongea kwa kamera, kuna vitu zingine tunaongea behind the cameras zenye labda kuna advice zile private na zenye I have kusikiza. Kuna umesomea nini wewe?
Mimi nimesomea engineering.
Ya nini?
Ya architect.
Architect. Hiyo ndo unafanya architect.
So me I just drew the news. That is why I told you me I do my things online.
You do your things online. Tutafikiria tena kama bado.
Contract, I do work with contract and so far sina contract. That is why inaniletea shida sana.
Nakuletea shida. At the same time kuna mtu umaisomea mass communication?
Pia bado nimewahi somea. I did my diploma in mass communication back then. At least I advanced myself. I needed a degree because back then, kitambo, my mom had no that a lot of money ya kunipeleka uni. But the time nilimaliza mass communication, nikakaa, I did, nilikuwa na shoot and all that.
Sasa
But nikaona it's better, unajua by the end of the day unahitaji akili kubwa.
Ni ukweli.
As a lady.
So tuseme hii mambo ya cameras nini unajua vizuri.
Ah, in fact that is my area. Unajua mimi niliamua kuendea engineering because of my dad.
Na wewe kama masi unaona kuna vitu Maureen
Because I really admire my dad. Unajua my dad is an engineer.
A engineer.
So even me bado sijamaliza, but then I'm planning to go back to finish my nini, but I have basic.
Basic. Before that, Nenda kwa advice kitu kimoja.
But lazima nimalize.
Also YouTube it's a good platform. Ya unaweza pata do yako. You can come with your own channel. Angalia mtu kama Obinna. Obinna anajulikana sababu ya media na vitu zingine, na wewe umesomea mass communication. You can do some interview, na kama unaona hauwezi, still we can open a channel with you.
Okay.
Yeah, usikuwe unatembea kwa street ukiuliza watu maswali. How Ngai hivyo alianza aje?
Okay, mimi That I can say that is what I really admired.
Unaona?
Nini imekuwa tu ikinisumbua because right now as we speak, sasa tuna shift, tulishift kutoka traditional nini hizo mambo za ma newspaper and all that.
Yeah, sasa tuko Digital, Yeah, you can come up
nini? Sasa sasa tunaelekea digital. Whereby hizi mambo za TV kuwatch, watu watakuwa wanawatch online.
Wewe unaona saa hizi Mtu hawatch TV. Saa hii hata news unawatch YouTube.
Unawatch YouTube.
Ati sijui umeweka aerial, umesimamisha aerial, ati zungusha iangalie huku, zungusha, imeisha. So you can come up with your own YouTube channel. If not, still we can open a channel, mimi tukue na wewe kwa hiyo channel. Inaweza hata jiita jina fulani. Unauliza watu maswali, kitu ikitokea hivyo you will earn. Itakusaidia kuput kitu kidogo kwa sababu umesomea mass and communication before umalizie hii ya engineering, you see?
Eh, before nimalize.
Jaribu njia zote, usijaribu kutupa.
Okay, by the end of the day, you need each and every part place, unajua you at least so far I can say hiyo mambo ya online and YouTube, it's a very good work because mimi part of my problems right now zingine zimehealiwa na wa viewers.
You can get something small. Viewers, eh.
Those people, the way they comment, ukisoma hata sometimes una heal.
The comments pekee.
The comments alone.
You heal, eh.
Pia watu wanapiganga, you feel like those people are so concerned.
Are so concerned, eh.
So me opening a YouTube is what I'm looking forward. Apart from hizi vitu zote zikiisha, I Promise.
You will. Okay. Fikiria ukiona ukiona Hautaweza management, tunaweza shikana kito tusukumane.
Sitakuwa na anything inani hold back.
We come up with a channel ya interviews. Mama mboga ulianza aje?
Least we can interact
Kuna watu wako hapa nje na story to tell. Mtu before maybe aanze kuuza hizo mboga, mtu anaweza kuona huyu msichana anatembea akiuliza uliza watu maswali, but at the end you will be a very big person.
Very good. In fact, Like, my story itself is a motivating story.
Very big. Motivative story, yeah. Hata niko sure hapa watu wanasema, "Hey, afungue tumsupport, afungue tumsupport." Utapitia comment za hapa and you will see these people will support you.
I will be very glad. In fact, I will take it like serious. Sasa kwanza hiyo mambo. Unajua engineering work with contract.
Yeah, you work with contract. And this one there's only in contract. Umejiandika.
Na ni basic tu juu sijakuwa engineer completely.
Engineer, yes. So ile course yako Umesomea ya maths na hizi vitu zingine, do it.
Yeah, it's only basic.
Jaribu ku come up with a, hata kama una camera, start recording with a good phone. Kuna mtu hapa atakubuyia kamera ama mwenyewe utaona. Hata mimi nilianza na simu. Enda uangalie video zangu za one year ago. Ukuje 9 months ago, 8 months ago na one week ago. Ndo tumeng'ang'ana ng'ang'ana kuna watu utaona mtu atasema, "Ah, hii picha yako si clear, naweza kusupport na kamera. Hii sauti yako sio clear." Mimi nilianzanga kushika simu hivi. Kwanga tunakaa na kushikia simu. Tukatoka pale nikakuwa na mic ingine ya kamba hii, naambia Marcus, "Funga kamba huko."
Oh, the Nini na DSLR.
Mrefu. Yeah, unaona sasa nakushikia hapa. Watu wakipigana kidogo ndio waya imeng'oka, imeanguka huko. Umeona? So mtu anakupigia kito, na feel okay, nataka mic, nimekuwekea 5,000, ongezea, endea mic. Unaona? So people will support you. Usilalishe uanze kutegemea hao watu nje, ufanye aje, ufanye aje. Umenisikiza, Maureen? Mimi nakuwa advice na hivyo ndo unaweza jipata umesimama mahali. Umenielewa? Yeah, so mimi sina lingine, labda kesho kama Mungu atasaidia, tutaamka asubuhi. Kama daktari atafika mapema venye amesema, tuamke mapema, tuende tuangalie brother yako. Sasa amesema atatupeleka. Tukipata brother yako tuone babaka atapatikana aje, tuone kama hizi document zinaingia.
Tukuset ukuwe free. Lakini mimi nilikuwa ningependelea hata kama ndaongea kwa kamera lakini sita mention the specific place, ungeangalia place. Tulie tu, hata uende ukae tu mahali hata kama ni one month, you relax, mambo yatulie, cause hata pia wao, hata kama utafungwa na daktari, lakini kuna place unakaa, my place unakaa, yani juu wataona we ni mshindi na si maybe wao peke yao ndo wana kutafuta, maybe the other, kuna watu wengine pia wanakutafuta. You can just look for a place uende hata kama ni one month, upotee tu, utulie kwanza. So from there maybe unaweza kuwa, so babangu amepatikana, brotherangu amepatikana, what to do next? So from there ndo utapata maybe naweza fanya hii, naweza fanya hii, naweza kaa hivi, si ni kweli? That is how it normally be. Labda kuna kitu ya kumalizia kwa kamera tukimaliza.
Okay. Me, the only thing I can say or suggest, or not really suggest, maybe anything that I can humbly request is that continue supporting us. But then mkitukomentia, me I personally, nikisoma comments, I always feel good. At least naona kuna watu huku nje wananipigania pia mimi. So God bless you. Continue being there for us and God will really bless you. Thank you.
Okay, poa. My people, mi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. We say thank you and I appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Penye tumekuudhi, tutakuambia pole, na wale watu wamesimama na Maureen, wacha tuone these outcomes zitakuwa namna gani. Mr. Faustin, wherever you are, be blessed. Faustin, Mungu akubariki na akubariki zaidi penye huko, kwa sababu you have been there, umekuwa close, umekuwa ukijua Maureen anaendelea aje, umekuwa ukipiga simu, tumekuwa tukiongea even if you are not in Kenya, but you have been there for us. Naweza tu ku appreciate personally you na niseme Mungu akubariki na akubariki zaidi. Kwa wale wengine wenye wamekuwa kando yetu ama karibu na sisi wanaendelea kuwatch, pia Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki. Kesho ndo siku ambapo tuko sure tunaweza pata brother yake Maureen and at the same time tunaweza pata babake Maureen kama itawezekana. But Maureen amesema tuanze na brother yake kwanza, babake akuja akiwa mwisho, cause babake nasikia si eti ameharibika kichwa, but ameadjustiwa kidogo afuate mambo fulani. So mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.